Ghuslu almar'ati almuta'attira idha kharajat ila almasjidi au ghairihi. Josho la nne la lazima, ghuslu almar'ati almuta'attira idha kharajat ila almasjidi au ghairihi, ni kuoga mwanamke mwenye kujitia marashi akitoka kwenda msikitini au mahali pengine. Mwanamke akitoka kwenda msikitini au mahali pengine, akisikika kwamba ana marashi, arudishwe akaoshe, akaoge, sio akaoshe, akaoge mwili mzima. Lazima hili pia ni ghuslul alwajib, liwurudi nahi an dhalik, kwa kuja makatazo ya hilo. Fa fi sahihi Muslimin wa ghairihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ayyuma imra'atin asabat bakhuran falam tashhad ma'ana al-ishaa al-akhirah, mwanamke yoyote aliyejifukiza, mwanamke yoyote aliyejifukiza, fala tashhad ma'ana al-ishaa al-akhirah, asihudhurie pamoja na sisi sala ya Isha. Ayyuma imra'atin asabat bakhuran fala tashhad ma'ana al-ishaa al-akhirah, mwanamke yoyote aliyejifukiza udi asihudhurie pamoja na sisi salatu al-isha. Sasa lafzi la hadithi limekuja salatu al-isha, lakini ni sala yoyote. Sala yoyote mwanamke akijitia marashi asije msikitini, asali nyumbani huko. Kwa sababu gani? Amejitia marashi. Warawa Muslimun wa Ahmad wa An-Nasa'i an Zainab imra'ati Abdullah ibn Mas'ud qalat, amepokea Imamu Muslim na Ahmad wa An-Nasa'i kutokana na Zainab mke wa Abdullah ibn Mas'ud as-sahabi al-jalil, qalat qala lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha shahidat ihdakunna al-masjida fala tamassa tiba. Idha shahidat ihdakunna al-masjida fala tamassa tiba, akitaka kuhudhuria mmoja wenu msikitini asiguse marashi, asijiweke marashi. Idha shahidat ihdakunna almasjida fala tamassa tiba, akitaka kuhudhuria mmoja wenu msikitini basi asiguse marashi. Mtume sallam akiwaambia wanawake sahabiyat, akiwaambia wanawake sahabiyat, sikwambii wanawake wetu wa kisasa. Umeelewa? Ni haramu mwanamke kutoka na huku ananukia marashi, ni haramu. Hata kama haendi msikitini, aenda dukani, aenda sokoni, asijitie marashi. Kama zitakuvuja hadithi zinavyoelezea kwamba akitoka mwanamke na marashi hayo huwa anahesabika ni mzinifu, arudi nyumbani akaoge. Ni haramu marashi yamtilie mumewe chumbani, sio ende sokoni. Sokoni kuna nani kule? Kwani mumewe auza vitunguu kule? Kwa hiyo mumewe nyumbani ndio amtilie marashi, si atilie wale wanaouza viazi na vitunguu sokoni. Idha shahidat ihda kunna almasjida fala tamassa tiba, akitaka kuhudhuria mmoja wenu msikitini asiguse marashi, asijiweke marashi kabisa. Bal sarraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annaha in ta'attarat wa kharajat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya zaniya. Bali Mtume ameweka wazi kabisa kwamba mwanamke akijitia marashi, wa kharajat, na akatoka nyumbani kwake, famarrat ala qaumin, akawapitia watu, liyajidu min rihiha, ili wapate ile harufu yake, fahiya zania, mwanamke huyo ni mzinzi. Wazi Mtume anabainisha. Kwa hiyo ni haramu mwanamke kutoka nyumbani na huku ameipaka marashi au udi. Na haya mambo yapo, mambo haya yapo, baadhi ya wanawake wanafanya, wanatafuta ule udi mzuri sana ule, anajifikiza alafu anakwenda sokoni. Ah, mbona ni sokoni? Bal sarraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annaha in ta'attarat wa kharajat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya zaniya wa anna salataha marduda Ghairu maqbula hatta taghtasil, na kwamba sala yake hiyo inakataliwa, haikubaliwi mpaka aoge. Hiyo sala aliyoisali hivyo hivyo na marashi haikubaliwi, inakataliwa mpaka aoge. Faqala alayhi salatu wassalam, la tuqbalu limra'atin salatun tatayyabat bitibin lighairi zawjiha hatta taghtasila minhu ghuslaha min aljanaba. Alhadith sahiha, alhadith sahih fi sahiha للشيخ الألباني رحمه الله. Hadithi zote hizi ni sahihi. Haikubaliwi swala yoyote ya mwanamke aliyejitia marashi lighairi zawjiha, kwa ajili ya asiyekuwa mume wake, hata taghtasila minhu, mpaka aoshe na kuoga marashi hayo, ghuslaha min aljanaba, kuoga janaba, sio aoshe ile nguo tu aliyoitia marashi na lile buibui lake. Aoge yeye janaba kama anavyooga janaba.